One SK News.
Kwamba kikundi hichi wanafahamu pia wenzao waliopata mikopo kama wao, na lipo kundi kubwa ama vikundi ambavyo vilipata mikopo kama hawa na urejeshaji umekuwa sio wa kuridhisha, na anaomba muwape salamu kwamba tunaanza operation maalum kuhakikisha mikopo hiyo inarudi ili wengine nao wapate. Si mko hapa ambao mnahitaji? Kwa hiyo wasiporudisha hawa, sisi wengine tutaendelea kukosa. Sasa ni jukumu letu kuwafichua na kuwapa taarifa kwamba mwezi huu wa kwanza lazima wote warejeshe fedha. Kama walikopa ndani ya utaratibu wa halmashauri ya jiji, wakae mkao wa kula. Hakuna fedha ya bure. Mbeya oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni angalizo hilo nilitoa kwa vijana hawa. Ikiwa kabla ya dirisha jipya la utoaji mikopo halijaanza, basi tutahakikisha wale wote tuliowapa nyuma tumekaa nao sawa.
Kuna zaidi ya milioni 900 ziko nje ndani ya jiji la Mbeya. Milioni 900 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tengeneza timu yako mguu kwa mguu, mtu kwa mtu, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, kiatu kwa kiatu. Tuhakikishe kwamba mikopo inarejeshwa. Na tu uko utaratibu wa kutumia. Shirikianeni na wenzetu wa TAKUKURU, shirikianeni na jeshi la polisi ili mikopo hii iweze kurudi, wengine waweze kukopeshwa pale serikali itakapoleta utaratibu mpya wa kukopesha Watanzania.
One SK News.